Mzima?
Mtu mzima ndio.
Sasa ngoja niulize swali. Leo sasa mmegunduaje kama hicho kidubwasha kimeibiwa cha kuwekea hela?
Akabidi awaite wahusika waje kubeba vile mizigo ya hela, waje kubeba wahamishie sehemu nyingine ili yeye aweze kuondoka kwenda kuzika. Jamani, mzigo mzigo mzigo, jamani, uonekane uonekane.
Inaonekana yeye hela zilipoenda anapajua.
Kweli.
Kwa sababu kwanza huyo bibi hata tukua vikoba mkiongea tu, mwenzenu mimi na pressure jamani, mimi na sukari, msipige makelele. Kwa pressure yake yeye anayoilalamikia kila siku, saizi kashazimia, yupo Mwananyamala amemtungikia drip. Lakini yuko vizuri, ni uweni. Sasa hapo unamuelewa?
Miguu yake nayo mibovu. Ana mguu mbovu leo nzima. Anatembea kawaida.
Napekua kwenye mnavyoona mimi naona mimi nimeiba. Mimi sijaiba. Kama mnataka niueni, anawajibu watu nyodo. Hivi ushampotezea mtu hela zake afu unaendelea kumjibu nyodo?
Ni kweli aliletwa mganga?
Mganga ndio ameleta, tumemku famasi yao.
Nasikia mganga Wakati mganga kaja.
Mimi mwenyewe nilikuwepo. Awe. Hela ile.
Sasa mganga kaletwa na nani?
Katumwa na mtoto wa Something about.
Huyo mama. Kwa hiyo sasa aje kufanya nini?
Si aje kupoza poza, watu wasiendelee kutafuta tafuta hela hizo, wanyamaze.
Anafanyaga hivyo biashara mara nyingi ya kuweka hela.
Kuweka hela sio kama ndo mara yake ya kwanza hiyo. Tushacheza labda zaidi ya miaka 4, miaka 5. Haijai kutokea hata mwaka mmoja. Kwa hiyo watu wamechukua kama kumwamini.
Wanamwamini.
Kwa hiyo ule uaminifu wake, kwa sababu tumempa sana uaminifu, akasema kumbe hao wananiamini. Leo hapa nawalipua, ndio maana katulipua.
Shoga yangu wewe milioni ngapi? Milioni 7.
Mimi sitaki mtu anitukane, nitamtukana mtu. Mimi sipendi. Sitaki jamani.
Mimi naongea na huyu huku dada.
Ashachanganyikiwa.
Kachanganyikiwa.
Ashavuruga.
Ndio kishaondoka. Mganga kaja kuwafunika wanaodai.
Nyingi nyingi. Hawana wa kuongea.